Kwa hiyo bidhaa mbovu TBS haipimi, kwa hiyo Azam haijapimwa.
Vitu viligoma pale.
Sasa sishakwambia bidhaa mbovu TBS haipimi. Bidhaa mbovu TBS haipimi. Kwa hiyo Azam bidhaa mbovu.
Limepita la Azam, kuna mengine yanayofuata Nasoro. Lipi ambalo sasa unalo la kuwajuza wadau wa michezo wa hapa stesheni wanaokutazama kupitia vyombo mbalimbali vya TV?
Mechi ya Azam si tushaiacha, tunaangalia mechi ya Jumapili, mechi ya Alhamisi. Alhamisi tuna mechi ndani ya Chamanzi. Tutacheza saa 1 kamili na Tabora United.
Sema kuna video zilivuja, uliziona zile?
Za nini?
Zile video zile.
Zepi?
Kuna vitu vinamwagwa mwagwa pale.
Hayo mimi kwangu hayana nafasi. Na wala siwezi kuwazungumzia vitu vya kumwagwa.
Faini milioni 12.
Yepi?
Mechi moja. Faini
Faini italipwa.
haiwatii dosari
Ya nini?
kuingia kwenye hizi faini, meneja kupigwa faini mpaka rais wa club.
Meneja kapigwa faini kwa kumwaga dawa. Kwa sababu umesema masuala ya kumwaga. Meneja akapigwa faini kwa sababu ya kumwagwa.
Umetoka kwenye mambo ya kumwaga ukasema huna nafasi nayo, nikakwambia vipi kuhusiana na faini ya milioni 12 kwa Young Africans?
Hiyo anaenda kulipa mjumbe mmoja tu ndani ya Yanga Afrika. Haina shida hiyo.
Nauliza mambo haya ya dosari kwa klabu kubwa, maana unajilinganisha
Umezungumza meneja. Meneja akafungiwa baada ya kumfuata mwamuzi.
kuchezea laptop.
Kamuonesha kwenye laptop mwamuzi hapo amekosea. Ndio kitu alichofungiwa meneja.
Ina maana alikwenda kumfundisha jukumu lake, si ndio? Kazi yake.
Sio kufundisha, kumuonyesha hapo amekosea. Kwani yule si binadamu?
Alimuonyesha nini ile ya Baleke?
Sawa.
Alimuonyesha ile ya Baleke.
Sasa wanajua na wao, maka tujaambiwa kamuonesha kitu gani? Tumeambiwa kamuonesha mechi tu marudio. Sio? Basi njoo nioji wewe, mpe yeye anioji.
Habibu, ungetulia basi.
Njoo nipe wewe nioji.
Mambo gani hayo?
Njoo nipe wewe nioji. Hii ndio maana ya Yanga. Ndio maana nikakwambia Jafet usikasirike. Jafet nisikilize mimi. Wewe usikasirike. Hii ndio maana ya kuonesha ukubwa wa Yanga. Susha nielewa? Hii ndio inaonyesha maana nini?
Ukubwa
Ukubwa wa Yanga. Na ndio maana nakwambiaje, Yanga inapofungwa lazima watoto wafurahi, ndio watoto unaona kama hivi. Jafet usishangae.
hawatulii leo, hawatulii.
Kama wewe mwanaume mkubwa ndani ya familia inabidi uwe mvumilivu. Jafet usikasirike, kuwa mvumilivu. Huu wakati wao, hii ndio nafasi wamepata ya kufurahi, kwa sababu hawatopata nafasi nyingine ya kufurahi zidi ya leo.
Mimi nikushukuru Nasoro.